Kama Chama akitua, maana Chama
Anasema Chama akitua hajui itakuwaje.
Shughuli itakuwaje?
Na ni kweli kwa sababu ukiangalia Chama akirejea, maana yake wale kutoka kuna watu watatu hivi wanatengeneza triangle kwenye ushambuliaji. Hapa chini kutakuwa kuna Rally Bwalya, hapa pembeni anakuwa Miquissone, anakuwa nani huyu Chama, alafu pembeni anakuwepo Sakho.
Au jambo la
Maanake ile eneo la ushambuliaji la Simba linakuwa ni hatari sana. Yaani viungo watakuwa kwenye issue ya kufanya pressing kwao itakuwa sio issue ndogo. Yaani inabidi kama unacheza na Simba ujipange vizuri kweli kweli, kwa sababu hawa watu wote ni wachezaji ambao wana kasi, wachezaji ambao wana creativity ya kutosha, wachezaji ambao wana uwezo wa kunusa hatari kwa kiasi kikubwa, wachezaji ambao pia ni wafungaji wazuri sana.
Msiba.
Na hapa maana yake tunaenda kumshuhudia Rally Bwalya yule wa msimu uliopita, kwa sababu tayari ile free zone ya kwake ambayo tumemzoea akicheza kwa msimu uliopita inaenda kurejea sasa. Maana yake hapa wapinzani inabidi wajipange kwa kiasi kikubwa sana.
Lakini ufalme wa Sakho upoje? Maana hapa tumeambiwa Sakho ndiye mfalme mpya wa Simba kwa sasa hivi.
Inasababisha na performance ambayo ameanza kuionyesha. Unajua bwana mdogo amekuwa anapigana vita yake hatua kwa hatua. Na kuna wakati kulikuwa na maneno mengi sana kwamba yawezekana akaondoka, lakini kwa hiki anachokifanya na the way ambavyo amekuwa akiwashawishi mashabiki, yes, anakwenda kuwa mfalme, na sijui itakuwaje baadaye hicho kiti cha ufalme kama hayo yanayotajwa kwenye wino mzito yanaweza yakatekelezeka.